Qad katabahu Allahu lak wala in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bima katabahu Allahu lak. Tumeelewa eh? Lau watu watakusanyika dunia nzima, wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote wakaweka bunge na mkutano kwamba leo fulani tunataka tumneemeshe, tumsaidie ndugu yetu sallallahu alaihi, hawezi wakakusaidia kitu chochote ila kwa kile kile alichokuandikia. Hawana chao, hawana chao. Na lau watakusanyika wakasema leo huyu tumdhuru huyu, hawatokudhuru ila kama Mungu ameandika udhurike. Haina haja kuogopa ogopa. Unaogopa lakini kwamba rogwa mimi. Kama hujaandikiwa kurogwa hutorogwa, na kama umeandikiwa kurogwa utorogeka hata kama huna lolote. Hujai kuona mtu hana watoto, hana mali, hana chochote, lakini karogwa, kila kilala anaota anafukuzwa na nguruwe. Wako watu wana mitihani, yani yeye anaopenda mchana tu kuliko usiku. Watu usiku wanapenda kwenda kupumzika majumbani, yeye ana la haula wala quwata, itakuwaje? Kwa sababu akipata usingizi ni mijoka tu, ili namtembelea huku hili. Wapo watu uchawi ule, mmesikia wachawi? Uchawi ule wamo. Mwenyezi Mungu aongoze. Unajua kuna mambo mengine yanakuja kama hobi tu. Unaona kuna mtu kiko sawa, hobi yake kuvuta kiko, mwingine hobi yake kuvaa pensi, mnunulie, na ndani ana kanzu 70, lakini haoni raha ila atoke. Yani jua likizama tu anapiga kichibango chake, anatembea tembea mjini, hobi yake ile. Basi kuna yake wenziwe, yani akiona watu wanajikuna kuna, yeye ndo anaona raha kweli kweli. Umeelewa vizuri? Wamekuja vipofu vitatu wote hawaoni, kawaroga yeye, yeye pale ndo safi, wale nimewakomesha wale. Hobi, acheni hobi hizo bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Sawa? Haya. Na hapa kuna ugomvi mkubwa sana hapa. Hapo kwenye nini? Kama kule. Kuna ugomvi kule mwanzo. Mara nyingi watu waliopata wanaona wamepata kwa akili zao na ilmu zao. Kama Kaluni vile. Innama utituhu ala ilmin indi. Kaluni alisema hivyo, mimi kwa sababu nimesoma, kwa sababu mimi mtaalamu, msomi, ndio maana nina kila kitu. Wako watu hivyo. Na mtu huyo usichanganye, siku umepata matatizo ukaenda kumuomba mtu mwenye uoni huo, siku ukajikosea ukaenda anaweza kuambia maneno mabaya, kama nikupe tu hivi hivi, hela anapewa mwanamke bwana. Utakuja tena siku nyingine. Au amnisikii leo? Inasikika vizuri? Yaani siku ukakosea ukaenda kwa mtu ambaye uoni wake kila alichokuwa nacho anaona amekipata kwa sababu ya hicho alichokuwa nacho, ima ilmu au wenyeji au madaraka au. Sawa eh? Sasa siku ukapata matatizo ukaenda kumuomba yule, atakachokujibu usishangae. Anaweza kwambia vipi bwana, anakupa hela lakini usirudie tena bwana, hela unapewa wanawake bwana, usije tena. He, wewe tena unakuwa nani tena? Kuna ugomvi huo. Na kuna ugomvi watu sasa wanauza, wanafanya kazi, wanahangaika lakini hawapati. Hamna watu wao. Kila siku asubuhi anatoka nyumbani anakwenda kazini, kila leo, kila leo, lakini anachokipata hamna kitu. Mwenziwe anafanya kazi ile ile anapata, haijui aya hii. Anaanza kuwaza sasa, narogwa mimi, huyu mwenzangu hakunikalia vizuri huyu, mbona wote tunatoka na guta asubuhi, yeye anarudi na 5,000, mimi narudi bila. Wama yumsik fala mursila lah, wama yumsik, na anachokizuia Mungu hakuna mwenye kukitoa, sio mtu. Ushaandikiwa hivyo.
Na riziki hii warizqu maksumun, riziki nini? Maksumu, kila mmoja ana fungu lake. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mwenyezi Mungu anaikunjua riziki kwa mtakaye, lakini wengine anaifinya. Mwingine anapewa tu, anapewa tu na Mungu, kila dakika anapewa tu, anapewa sana. Lakini mwingine kila dakika zikienda alichokuwa nacho kinaisha, mpaka basi, mpaka anarudi msikitini anaanza kuswali sasa. Na nimechunguza mara nyingi tunaoswali swali hatuna hela. Uongo uongo? Ndio maana yake swala nyingi humu. Niliwahi kuingia sehemu fulani, mtu mmoja akaniambia, unaona huu msikiti huu? Nikamwambia nauona. Ulikuwa wamejaa watu kama hivi mvojaa nyinyi. Akasema sikongope mtu wote, huu msikiti mtupu. Mtupu. Sasa hamna anayeswali hata mmoja, wote wanakuja kumuomba Mungu riziki yao. Kuna kuswali na kuja kumuomba Mungu mambo yako. Nirudie hapo. Yashavurugika huko, ama kazi ushafukuzwa, sawa. Sasa unaingia msikitini, wewe kuja kuswali, umekuja kutengeneza mambo yako. Wengi hao. Tena ukimwona huyo usimsemeshe, akiingia alasiri mpaka isha, akiweka japa lake la uso hapa, sio mchezo. Hasemi subhana rabbiyal azim wa bihamdi hata kimoja. Sasa ya rabbi, rabbi zidni ilman warzuqni yani anaomba mambo yake tu. La, njoo kuswali kwa maana ya swala. Sawa eh? Mwenyezi Mungu atutengeneze. Sasa nasema upande huu wa pili pia una ugomvi mkubwa sana, kwamba mtu anafanya kazi, anajitahidi, anauza vitumbua, anafanya vya kuvifanya, lakini maskini anapata kidogo au hapati. Miaka ya nyuma niliwahi kusema kwamba riziki ina mafungu manne tu. Watu wa taarabu ndio wanasema riziki mafungu 7, lakini riziki ni mafungu mangapi? Watu wa taarabu wanasema riziki mafungu 7. So wamepata wapi yale matatu? Watupe elimu na sisi. Wa fauka kulli dhi ilmin, na sisi watufundishe riziki mafungu yake manne. Kuna mtu Mungu amemjalia ana riziki kubwa sana, anaipata pasi na shaka na taklifu na taabu. Riziki yake kubwa, hafanyi chochote, yani vitu vyake anafanya vidogo vidogo tu, lakini anapata kweli. Hilo fungu la kwanza. Fungu la pili ni mtu ana riziki kubwa pana ndefu kama ya huyu, lakini yeye anaipata kwa tabu sana, akose kose kufa, atukanwe, abebe mizigo, asafiri awe mbali na mji wake miaka 10, ili mradi anapata mashaka, ila ana hela kama za yule. Tofauti yake yule kazipata kwa wepesi tu, kakaa saa ingine msikitini tu kama hivi, anasema sema hivi, lakini ana mzigo wa kutosha, au mwalimu wa chuoni tu. Lakini ukimtizama kama una akili mbaya, ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahsabuhumul jahilu aghnia. Nasema mwizi huyu kweli, kuswalisha tu, koti lile hapana, mchango ule, sadaka. Unaanza kumpiga hesabu sasa. Siamisi, hujai kumpiga hesabu imamu? Usifanye hivyo bwana. Mungu ndo anatoa riziki. Yaani unaanza kupiga hesabu na kumtafutia kazi. Hapana, hapana, hapana. Sadaka zetu zile. Wakati wewe utoi, wanatoa wenzio, lakini wewe inakuuma. Ile sadaka zetu. Imamu na gari. Arrizqu maksumun inda. Riziki Mungu anatoa kwa mafungu. Kuna mtu anampa nyingi sana, hapati chochote, hafanyi chochote, katega vitu vidogo vidogo tu. Na kuna mwingine ana riziki kubwa kama huyu, lakini anapata tabu, Anatoa juhudi kubwa, hard effort. Anaamka alfajiri, analala alfajiri, kila siku analala kesho. Hakuna siku aliolala leo hata moja. Kila siku analala, maanake baada ya saa 6 kwenda mbele analala, na kesho hivyo hivyo. Haogi huyo. Anaoga saa ngapi?
Kwa mchezo nini? Ana malori 50 yote mabovu, anaweza kuwa huyo mdomo wake kwanza unasema hatari. Haya, kuna mwingine fungu la tatu, ana riziki ndogo ya kawaida inayomtosha, lakini hana tabu nayo, hana, lakini riziki yake 5,000 ipata kila siku. Katega tu kidogo, anauza peremende, Big G. Unazijua binjila? Watu wa Tanga wanajua binjila. Binjila ni zile tunda za nini? Za maboga zile. Anaokota zile, anazikaanga kaanga, akizipiga na chumvi, akiziuza, anajenga mwenzio kwa binjila zake. Binjila nzuri sana nitakuletea Sheikh, hasa wewe zinakufaa. Kwa sababu uzuri wa binjila usiku ulali. Unakuwa kaa usiku kucha. Alhamdulillah. Zamani mabibi zetu kwa tunaona mabibi zetu wa mama za baba, akifika jioni karibu babu anarudi, anachukua binjila zake anazitwanga twanga ya kwenye wali juu hivi. Umeelewa? Miundo mbinu ile ya usiku ile. Hiyo. Siku hizi utapata wapi mambo ya hizi, watu wanakaa na simu na kutwa usiku kucha. Binjila nini? Unazijua binjila? Shekhe zinakufaa sana. Mwenyezi Mungu aturudishe kule tutoka. Basi kuna mtu kazi yake kuuza nini? Tu anauza binjila, lakini mambo yake yanakwenda. Kuna mwisho sasa, riziki yake ndogo, lakini ipata baba utachoka. Anafanya kazi Kariakoo, ana mkokoteni wake, yeye anakaa Kitunda, anabeba mizigo ya watu kutoka Kariakoo kupeleka Sinza. Mzigo ule ule ukipakiwa kwenye kirikuu ni 40,000. Yeye akipakia mzigo ule ule katika mkokoteni wake, ndo kaanza mbali kubageni, anaanza 5,000, anaangukia 3,000. Na wewe tena wala hujui, ndio unamlalia tu. Eh bwana 5,000. Mwambie bwana ndugu yangu wewe bwana 5,000, basi tushuke shuke mpaka akitoka Kariakoo na ule mzigo mpaka huko Mbezi mwisho, akirudi siku imekwisha, anaenda zake Kitunda. Anatoa nauli hapo hapo, anafanya nini? Kila siku ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msigombane kuhusiana na riziki zenu. Arrizqu wal ajalu maktubani ala lawhi law sabarna lakana arrizqu yatlubna walakin khuliqna ala alajal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arrizqu wal ajalu maktubani ala lawhi, riziki na muda wa kuishi duniani hapa, vitu viwili hivi vimeandikwa katika Lauhul Mahfuz tangu mtu akiwa hajazaliwa hapa, kabla hajazaliwa mtu yoyote katika sisi, kishaandikiwa riziki yake ni ngapi na muda atakaoishi hapa Dar es Salaam au Magomeni au duniani miaka mingapi. Hakuna eti riziki yako unaikuta huko. Na mtu katika tumbo la mama yake kwa kiasi cha miezi 4, Mwenyezi Mungu anawatuma malaika waje kumwandikia mambo yake, riziki zake pamoja na muda wake na mambo mengine mawili inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuyajue haya. Usigombane na mtu kuhusiana na riziki. Jitahidi kutafuta riziki yako ya halali. Mmenielewa vizuri? Mroge mtu kwa sababu ya riziki. Jitahidi utafute riziki yako ya halali. Na Mwenyezi Mungu katika kwako anapenda sana.